Bima Pub, urahisi wa maisha.
John Ernest Mhambi, mkazi wa Mbagala Chamazi Federation. Naam, ilikuwa siku ya kwa mwezi wa 4 usiku majira ya saa 6 ndipo mama alitoka hapa aliniletea mtoto kuambatana na mume wake kwamba umempata mtoto akiwa mazingira magumu. Basi mimi nikampokea mtoto, lakini nikamuuliza jina lake, pia nikamhoji umetokea wapi na mkazi wa wapi. Akanieleza kwamba mimi mkazi wa Mtwara, sasa hivi nilikuwa naishi Kibaha. Kwa nimetoka Kibaha na usiku huu, akaniambia nimetoka sababu nimefukuzwa. Nikamwambia okay, kwa sababu ni mtoto mdogo alafu ni usiku. Basi nikamwomba mama alikuwa amekaa hapa kwamba anaenda basi ukae naye ili mimi kesho asubuhi nifanye utaratibu wote polisi kutoa taarifa za namna hii. Kweli akaenda kulala naye asubuhi. Ilipokucha mimi nikamfuata ile binti, nikamwambia mama twende, akasema mimi kwa sababu nilikuwa naandaa mzigo na kwenda kwa biashara, naomba unisamehe. Nikamwambia okay, kwa sababu majukumu. Nikaona ni vema basi nikaondoka mimi na binti huyu Warda, nikaelekea katika kituo cha polisi Chamazi, nikatoa taarifa za namna hii kwamba tumempata mtoto niletewa usiku wa saa 6, kwa hiyo namleta hapa kituoni ili nimtambulishe, lakini pia nijulishe kwamba amepotea. Kwa hiyo kama serikali kupitia polisi mtajua la kufanya. Kaamua kumwacha pale, akasema usiondoke wewe kwa sababu umeokotwa, umekabidhiwa na huyu mtu, tukuombe, je, unaweza kukaa naye? Nikamwambia la, kama inawezekana kukaa naye haina tatizo, nitakaa naye kwa sababu ni mtoto mdogo, hana pa kwenda. Endapo ndugu zake watapatikana kwa kupitia mawasiliano yoyote, basi mimi niko radhi kumleta eneo la tukio, lakini pia nimkabidhi nanyi mkabidhi kwa wazazi wake. Basi nikaondoka naye mtoto mpaka nyumbani, nikampa yule mama kwa kaa naye, lakini alikuwa chini ya uongozi, uangalizi wangu mimi na wewe mpaka tutakapopata taarifa ya wazazi wake au ndugu yote anamhitaji au matangazo yoyote, basi tutawajibika kupata maelekezo na kutoa ruhusa namna hiyo. Tumekaa muda miezi mingi. Majuzi usiku wa saa 5 tena wamerudia kugonga mlango kwangu kwamba mwenyeji wangu wa pembeni alikuwa na simu ya tachi, alipoingia mtandaoni kusikia haya matangazo kwamba Warda anatafutwa, patao miezi 8 hajapatikana. Mimi binafsi niliingia kitu kama kushtuka kwamba mtoto naye muda mwingi, kwa kuwa nilikuwa sina simu ya touch, inawezekana ni kweli. Basi nikaona ni vyema kwamba kama ni huyu, akanionyesha picha ndio hii hapa, nikamwambia basi vizuri. Mimi nilichofanya kwanza usiku leo nikampigia kamanda wangu wa polisi, kamanda wa usalama na sungusungu ambaye alikuwepo siku ya tukio, wakati tunampeleka mtoto siku ya kwanza, kuwepo polisi mtu wa kuo na huyo kamanda. Akampigia bwana yule mtoto anasika kapatikana, anatafutwa ndugu zake amepatikana. Akasema sawa, atakuja asubuhi. Kwa akaja asubuhi akamuona. Basi kwa kuwa alivyo na mimi nikafanya kwamba kumtafuta huyu mwandishi wa habari wa gazeti wa Global TV, nikamfahamisha, akasema atakuja asubuhi, na kweli jana wakaja akamuona na akakuomba tuje hapa kwamba wazazi wake atakuwepo ili wamkabidhi. Kwanza niwashukuru wadau wote, Watanzania wote kwa ujumla, jeshi la ulinzi, wa polisi, waandishi wa habari wote na Watanzania kwa ujumla. Mimi nashukuru sana kwanza kwa kufika muda huu. Kweli kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nasema asante sana kwa wazazi wake kupatikana, ili nami niweze kuokoka kwamba kuwa tayari na mtoto atakabidhiwa, niko chini ya hapa kwenye uongozi huu, ili mtoto akabidhiwe na wazazi wake, nami nijue niwe huru, sababu najua iko siku ningepata matatizo makubwa kwa kupitia mtoto huyu. Nasema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana sana. Asanteni sana, sina mengi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.